Taifa linakuwa masikini haijawahi kutokea.
Anazungumzia kuhusiana na kutengeneza watu wavivu katika eneo hili kutokana na imani za ushirikina, imani zisizokuwa za kimungu.
Watu sasa hawafanyi kazi, wanaenda kuchukua mafuta, wanaenda kuchukua chumvi, wanaenda kuchukua sijui keki ya upako, wanaenda kuchukua sijui nini, halafu wamekaa wanasema tunasubiri utajiri uje.
Ndio kwa muda huu ambao mchungaji sasa anaelezea ukweli wa maisha ya mwanadamu.
Unakuja kwa namna hiyo,
Kwamba leo wanadamu wanatatiziwa na imani za kishirikina na imani zisizokuwa sahihi kabisa kabisa.
umekaa kwenye Methali sura ya 14 mstari wa 6 anasema ya kwamba, Methali sura ya 10 mstari wa 4 anasema kwamba atendaye mambo kwa mikono milegevu huwa masikini.
Kwa hiyo leo mchungaji kutoka Mkundi ameamua kumwaga sumu, kumwaga mambo maweza yakiwa mazuri kabisa kabisa, kuielimisha umma.
Anasema bali mkono wake mwenye bidii hutajirisha.
Umma leo unakokwenda haieleweki kama umma unakwenda wapi. Anaelezea kuhusiana na maji sio chanzo cha mtu kuwa tajiri, maji sio chanzo cha mtu kupona, bali ni kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kwa nini tunatangaa wote? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi nimalize kwa kusema hivi. Yesu alisema na makutano na wanafunzi, anawaambia ya kwamba jiwekeni tayari, kwa sababu hamjui siku wala saa atakayokuja Bwana wenu.
Na tunasema kwamba hata kwa upande wa Waislamu lazima wamtegemee Yesu, Isa milata Imrani.
Na sisi neno hili ni la kwetu, tujiweke tayari, kwa sababu hatujui nini siku wala saa.
Na sio usipomkubali Yesu basi mambo yanakuwa sio.
Na tunapozungumza habari ya kujiweka tayari, maana yake ni kumwamini nani? Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepata wokovu. Wokovu haupatikani kwingine, unapatikana kwa Yesu. Na ndio maana kazi yetu kubwa, tuambie watu habari njema kwamba wokovu unapatikana kwa Bwana Yesu. Haleluya! Kama mtu anataka kwenda mbinguni, amwamini nani? Bwana Yesu. Aachane na mambo mabaya. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Mungu. Tengeneza moyo,
Imani za kishirikina tunaangalia si zenye kumpona mwanadamu.
tengeneza huu moyo, ndio unaohitaji kukarabatiwa. Huu moyo ukiwa una shida, hata kama unasali wapi, bado ni sifuri.
Imani za kishirikina kama vile wanavyotumia maji kama njia ya uponaji.
Tumwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Maji ya Mwamposa sio njia ya uponaji, bali ni kumkubali kiongozi aliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu.
Wito wangu watu wote wamwamini Yesu ili wapate uzima wa milele. Mungu alibariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo umetufundisha Bwana. Umetufundisha tujiweke tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa, na njia ya kujiweka tayari ni kukuamini wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokuamini wewe na kukutegemea wewe, tunapata uzima wa milele. Tunaomba neno hili Bwana likaguse katika mioyo yetu, likaguse katika mioyo ya watu wako, wakuamini wewe, wakutegemee wewe, wakuishie wewe, na baadaye wapate uzima wa milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Watu wote tuseme amen. Mungu atubariki sana. Amen.
Kama tulivyoshuhudia maneno ya mchungaji yamegota katika ukweli kabisa, ambapo mwanadamu leo hii anatakiwa uzinduliwe, uzinduke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maji sio chanzo cha uponaji, bali kulikubali neno na kukubali viongozi wa dini, mfano Masihi na mitume mingine, ndiyo chanzo cha maarifa, sio tena kutegemea maji, maji ya Mwamposa.
Tunapoendelea kutafakari neno la Mungu, wote kwa pamoja katika siku hii na saa hii tutamtafuta kwa Mungu, na huku tukijua ya kwamba Yesu anakuja kuleta anakuja kwako.
Maji Mwamposa hayaponyi, bali tegemea imani madhubuti kutoka kwa Isa ibn Imran, Yesu Kristo, na ambapo Yesu Kristo ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuokoa umma pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kifo kinakuja kwako bila taarifa. Ni muda wa kwenda kukarabati, ni muda wa kwenda kutengeneza maisha yako kwa kujiweka tayari kumwamini Yesu. Ni muda wa kwako. Kwa hiyo huenda uwezo wa kukubali au kukataa, kwa sababu ametoa agizo kwamba mema Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoendelea hivi, niombe kwa pamoja sasa tushirikiane kwa moyo wa shukrani kabisa, huku tukiwa na sehemu ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya mama yetu Cecilia ambayo sasa Bwana amemtwaa katika ulimwengu huu wenye dhiki na taabu, amemaliza kazi. Ndani ya kumaliza kazi ni muda wetu sisi kumshukuru Mungu katika jambo hilo kubwa ambalo Mungu ametenda, maana kila mmoja lazima atoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuweze kushirikiana katika jambo
Hili la sadaka.